Sasa
Sema.
sikiza na usikize kwa makini. Nataka niwapatie story moja ya nikiwa mwanajeshi.
Wewe.
Hiyo ni kweli.
Nikiwa Armed Forces. Hii ilikuwa last year, ilikuwa last year February 2026.
Ai.
Saa hiyo mi nimekaa tu hivi nikashtukia nimepigwa risasi ya mguu.
Last year. Aje sasa.
Pa! Mguu ikang'oka ikaanguka chini.
Ai.
Ngesi nilifanya nini?
Eh.
Ulifanya nini?
Nilichukua mguu nikakimbia hospitali.
Ai.
Genius.
Wakaniweka mguu ingine.
Genius.
Lakini buda sasa umepigwa.
Imagine hata singeweza kuvuka mwaka.
Eh.
Angeweza. Angeweza.
Imagine ushindwe kuvuka mwaka juu ya mguu.
Sikatai buda.
Sasa niliingia kwa hospitali nikaweka mguu hapa kando.
Wewe. Aje.
Alafu nasa alikuwa amekaa hapa. Mi nikakaa hapa kando yake.
Hiyo ni mambo ya nasari.
Hata ni kama ni mimi nilijitibu hiyo siku.
Sikatai buda.
Hiyo ni kweli.
Nikamwambia niwekee mguu yangu. Nikashikanisha hivi. Kumbe hata haikuwa na shinda yoyote.
Haiwezi kuwa nayo.
Lakini buda sikatai, lakini buda umepigwa mguu ndio hiyo imekatika. Sasa buda utakimbia aje na mguu na saa hiyo imekatika? Utakimbia aje na mguu moja alafu ufike hospitali ujitibu atuwe mwenyewe?
Atakimbia. Hiyo ni mambo ya Olympics, atakimbia.
Acha nikwambie kitu moja.
Hiyo ni kweli.
Kungekuwa na ngoma ndio mguu ingekatika.
Aje.
Unanielewa? But sasa hiyo story achana nayo, kana flow.
Hiyo ni kana flow, kana flow.
Kata buda, lakini hapa kwa miguu jameni.
Andika hiyo.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo itakusaidia.
Hiyo ni kweli.
Itakusaidia hiyo.
Hiyo ni kweli.
Sasa achana na hiyo wakati. Kuna wakati mwingine nikiwa mwanajeshi nilipigwa risasi ya masikio hapa na sikusikia vibaya. Nika assume.
Hiyo ni eardrum.
Lakini buda
Na huyo jamaa alipiga hiyo risasi, tulipelekana mpaka kwa court.
alafu
Tukafanya hearing. Ndio huyo jamaa afungwe.
Genius.
lakini buda nikuulize.
Unanielewa mpaka saa hii?
Sijakata, lakini wacha nikuulize. Historia ya mguu na masikio na umeenda jeshi mara mbili. Kwani mtu anaendanga mara mbili jeshi, imetoka wapi hiyo story?
Imetoka kwa tena hata mara tatu.
Imetoka.
Huyu ni komanda.
Imetoka.
Hii.
Imetoka. Ndio maana watu wanasemanga mimi huwa sijisikii.
Aje.
Hiyo ni msemo.
Juu sina hata maringo.
Hiyo ni msemo, haizi kuwa nayo, haizi kuwa nayo.
Tunaelewana mpaka hapo? Andika hiyo itakusaidia ukiachwa na bibi.
Hiyo ni kweli, hiyo ni biblical.
Sasa kana flow.
Tena flow buda lakini
Kana flow.
Sasa hiyo wakati tukiwa tumerelax hapo kwa maji,
hiyo. Eh.
Hapo.
Hai.
kulikuwa na mwanajeshi moja, juu hiyo maji inakuanga na hippopotamus.
Magician.
Tukaambia huyu jamaa ukijaribu kuswim hapo utakuliwa.
Hapo nakuliwa.
Aje.
Akasema mi siwezi kuliwa.
Hiyo ni mambo ya cafe.
Juu mi ni kiboko yao.
Corporal punishment. Chekechea.
Akili mtu wangu.
Ai.
Akili. Akili?
Umesikia hiyo?
Unajua saa zingine mi husema lazima ukue keen ndio upate moral lesson. Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni msemo.
Andika hiyo itakusaidia kwa mazishi.
Hiyo ni kweli.
Sasa unasema mazishi buda na unaitikia.
Hayo ni mambo ya calligraph.
Acha nikwambie kitu moja.
Sasa buda imekuwa tena
Mwambie.
Kuna kitu mi husema.
Eh.
Diamond wa Tanzania ako na pesa mingi sana.
Huyu mwimbaji.
Diamond huu moja.
Ako na pesa mingi sana.
Sasa ndio.
Juu Diamond ndio huwa anakopesha serikali ya Tanzania pesa.
Hiyo
Ngoja. Aje sasa.
Anawapatia, anawaambia tengenezeni wananchi barabara.
Aje sasa.
ni kweli.
Anatoa hii pesa ingine anasema peleka hospitali.
Hiyo nilisoma kwa gazeti hiyo.
Sasa hiyo deni imekuwa kubwa hadi serikali ikaona haiwezi mlipa.
Haiwezi, haiwezi.
Aje.
Sasa serikali imeangalia ikaona muziki inalipa.
Na si obvious muziki inalipanga.
Ndio maana serikali ya Tanzania inatoa album next week.
Alafu Harmonize.
Ai. Lakini buda sikatai, ngoja nikwambie.
Asome kachora.
Akili mtu wangu.
Muziki venye Diamond anatoanga muziki, si ndio? Si huwa inampea pesa. Na si kuna ushuru hapo huwa inakata.
Asi lazima.
Sasa gava Diamond atakopesha aje ni pesa?
Sasa hapo ndo akili inakujia.
Haitakata, gava itasikia uchungu.
Serikali ikitoa wimbo haitajikata ushuru.
Eh.
Haipendi kusikia uchungu. Serikali haipendi.
So pesa yote ya usanii itakuwa inaingia tu hapo.
Genius.
Unasikia president ako na show Moshi, ako na show Zanzibar, ako na show Kenya.
Ai.
Akili natendea kuuza kuni moshi.
Akili mtu wangu.
Aki ya nani?
Umenielewa kitu kama hiyo?
Ai.
Hiyo ni kweli.
Na mimi husema hizi vitu ni deep.
Ah, hivi vitu ni deep.
Andika hiyo itakusaidia ukiachwa na bibi.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo, andika hiyo.
Bibiliko, huyu ni mtu amekula injili, huyu amekula injili.
Sasa kitu kingine mimi husema, acha niweke hii hapa kidogo.
Ai.
Kitu kingine mimi husema, umewahi jiuliza ni kwa nini mende unaingiaga kitchen unapata inatembea karibu na sufuria ya ugali?
Ah, siwezi jiuliza.
Sasa buda inakuanga imenusia chakula hapo kwa jikoni.
Juu iko na mwiko.
Ai. Buda hiyo si ni nini komba mwiko.
Nilisikia Western. Nilisikia Western.
Hiyo mwiko ni ya nini?
Ya kusonga ugali.
Ndio maana unaona tu zinasonga kitchen zikipita.
Zinapita, zinapita, zinapita. Na unaweza pata hata mende kubwa imeunga. Inakaa hivi. Tunaelewana mpaka hapo?
Lakini buda, ulijuaje hiyo mende imeunga?
Akili mtu wangu. Wewe peke yako ndo haujui.
Alijua. Alijua.
Unanielewa mpaka hapo? Ukiona mende saa hii unafaa kuwa unaiuliza.
Lazima.
Unaiheshimu. Juu nadhani binadamu walitoa mwiko wapi?
Hiyo ni hashtag.
Walipewa na mende.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Sasa unaona ilikuwa
Ai buda, hiyo ni kelele bana.
Haikukua.
Ilikuwa
Ngoja itakuwa, ngoja.
Ilikuwa 1999.
Si nimekuambia?
1999. Saa hiyo ndio nimeandika kitabu yangu ya kwanza.
Wewe.
Hiyo ni employment.
Saa hiyo ndio nilikuwa naoa.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ilikuwa before sasa nizaliwe ya ukweli.
Wewe ukao.
Hiyo ni kweli.
Saa hiyo
Ngoja buda, ngoja. Sasa buda utaoa aje na ndio umezaliwa kabisa? Ataoa aje?
Ataoa.
Nitaoa.
Ataoa, huyu ni genius, ataoa.
Kuna kitu hauelewi.
Gani?
Saa hiyo sasa babangu alikuwa around 10 years. Babangu akiwa 10 years nikamwambia tuandike kitabu ya How to be Rich.
10 years.
Na wewe si rich saa hii.
10 tips.
Saa hiyo ilikuwa 2024 mwaka wa 1992.
Hiyo ni genius.
Mwezi wa 10.
Lakini buda nikuulize, kwani sasa uko na miaka ngapi?
Saa hiyo hiyo achana nayo.
Hiyo ni kweli.
Saa hiyo nikaandika kitabu ya How to be a Millionaire.
Na sasa iwe si milionea?
How to be a millionaire.
Juu niliuza hiyo kitabu.
Aje sasa?
Hiyo ni kweli.
Unajua
Wewe ni mtu
Sasa buda,
kuandika si kusoma.
Kuandika si kusoma.
sikatai, lakini buda ni wewe umeandika kitabu, utauza aje?
Tena mwenye niliuzia hiyo kitabu hiyo wakati hakukua. Ndio maana hiyo kitabu ilipotea.
Lakini buda,
Juu sasa hiyo kitabu tulijaribu kuitafuta tena tukakosa nani ako nayo juu mwenye aliuziwa hakuwa amezaliwa.
Sikatai buda, lakini umesema ukiandika hiyo kitabu haukuwa umezaliwa, si ndio?
Hiyo ni imagination.
Na mwenye pia umemuuzia hakuwa amezaliwa na hiyo kitabu ikapotea. Sasa uliandika hiyo kitabu aje?
Na kalamu.
Aliandika kwa notebook, aliandika.
Na kalamu.
Professor.
Na kalamu. Andika hiyo itakusaidia wakati wa harusi.
Hiyo ni kweli.
Iandike mahali chini, acha kuandika kwenye umeshaandika vitu zingine.
Hiyo ni kweli.
Na unaandika vibaya, unanielewa mpaka hapo?
Hiyo ni underwriting.
Sasa kitu ingine mi husema, unaona nikiamka asubuhi siwezi tembelea kwa nyasi iko na maji.
Kwa nini?
With all due respect.
Hiyo ni heshima.
Akili mtu wangu.
Hiyo ni with all due respect. Hiyo ni heshima. Huyu ni mheshimiwa.
Akili.
Lakini Sijakataa buda.
Unaelewa, tunaelewana mpaka hapo? Kana flow.
Kana flow, lakini buda.
Kana flow, kana flow.
Respect na kuamka asubuhi sasa hiyo imetoka wapi?
Imetoka.
Imetoka, imetoka.
Imetoka. Andika hiyo.
Hiyo ni kweli.
Itakusaidia usipoamka.
Hiyo ni kweli.
Kitu ingine mi husema, unaona ukienda nchi ya nje, uende nchi kama Iceland,
Hiyo ni outsider.
Mahali yani barafu iko kila mahali. Watu wa huko unajua wanatembeaga wakiwa wamefunga macho.
Aje sasa?
Juu already huko kuna ice.
Ice.
Hiyo ni point ya kuandika chini. Kuna ice.
Andika chini pale.
Hiyo ni point ya kuandika chini.
Kitu mi husema,
Ice.
point kama hizi lazima ziandikwe.
Hiyo ni kweli.
Juu itakusaidia later in the past.
Hiyo ni mambo ya barua. Lazima.
Unanielewa?
Lazima.
Lakini buda hapo.
Unaelewana? Ndio maana mimi husema andika hiyo.
Hiyo ni msemo.
Andika hiyo itakusaidia mahali fulani.
Wewe uko ice bana, uko ice.
Nasemanga saa zingine ni poa hata kuheshimu wakulima. Tunaelewana mpaka hapo?
Aje?
Ni poa kuheshimu wakulima.
Na si wakulima ndio wanapandanga mimea yao.
Ndio maana nasema
Hiyo ni kweli.
hakuna kitu inanifurahisha kama wakulima wa ushago.
Aje?
Wakulima wa Nairobi wanalima vitu mbaya.
Kwa nini?
Lakini watu wa ushago, wewe ushaiona, ushaikula miwa?
Si ndio?
Umekula miwa, si ndio?
Eh.
Wewe ushaikula avocado?
Ah, hiyo ni kweli.
Wewe ushaikula nini? Machungwa?
Eh.
Ushaikula carrot?
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Sijui nilikuwa nataka kusema nini but umeelewa. Unaelewa?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Umeelewa?
Hakuna mtu hawezi elewa hiyo sentence. Hakuna mtu hawezi elewa.
Nataka sasa before niende niwaache na kitu moja na mtaishi kujiuliza.
Tuache, tuache, tuache.
Ndawa.
Ndawa.
Ndawa huwa inaponya mtu ama ina postpone ugonjwa?
Na si huwa Si huwa inaponya.
Wewe si ulikuwa unaumwa na kichwa last week?
Si nikameza dawa.
Si ulikunywa ndawa?
Eh.
Ulipona?
Si
Ah, hakupona.
Mbona ulikuwa unasema unaumwa na kichwa leo?
Hai.
Eh, hiyo ni msemo. Hiyo ni msemo.
Ndawa ni ya kupostpone ugonjwa.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Haiwezi kuponya. Inaahirisha siku ya kifo yako. Kama ulikuwa ukufe next week, ukunywe dawa upone. Inasukuma mpaka next year but 5.
Hiyo ni mambo ya drugs medicine.
Akili mtu wangu.
Umse amesoma.
Wacha niende kwa harusi.
Unajua hiyo ni medicine Imeshikanishwa drug trafficking.
Lakini buda sikatai. Haina shida lakini buda hapa mambo na dawa na si dawa tu imekuwa prescribed na daktari.
Huyu ni profesa. Huyu ni profesa. Huyu ni profesa.
Ai.